Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwa KP Kapaya aka The Max Boy Chata, na leo tumekuja na kipindi kipya ambacho tutahakikisha kabisa wewe una enjoy na fly.
Hivyo napokujibu unielewi au?
Sasa hii namba nimeikuta kule afu
Ingia Telegramu ulikokuta namba, chati nayo huyo mtu huko.
unajifunza pia kupitia kipindi ambacho mimi nimekuandalia.
Kwa hiyo imetumia lugha gani?
Umetumia Kiswahili lakini
Sasa basi fanya hivyo ulivyoelekezwa.
sasa mimi nakuwa sielewi kwa sababu namba imewekwa afu
Ae.
usifanye hivyo dada, mimi sielewi. Wewe unatakiwa kutegesha sikio na macho. Cha msingi tu subscribe hapo chini, like na comment ili tuwe mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo inatokea hapa Planta Media. Mimi naitwa Kapaya aka The Max Boy Chata. Unaweza kunifollow Instagram, napatikana kama Kapaya_mastori. Ila pia nipo na Alson Mnyama ambaye nipo naye hapa studio, pia naye atachangia mawili matatu ambayo mimi na wewe tutaenda. Mimi nitakuonyesha, nitakupa habari, wewe utayapokea, pia utajifunza kupitia mimi kitu ambacho nakwambia. Na leo bwana, kwenye nazingua, unajua tunamzingua nani? Unajua tunazingua nini? Bwana, leo tunawazingua wale wote malaya. Ndio hivyo hivyo, malaya ambao wanajiuza mitandaoni. So kuna magrupu mengi ambayo malaya anatumia kutangaza kazi zao. Mimi sifanyi hivi kwa sababu ya kuwapromote wao au ya kufanya kitu ambacho kitawakwamisha wao kwa namna moja ama nyingine, ila mimi na tuseme ninawapa elimu nyie ambao mnanitazama hapa, ila sio nakupa elimu unaenda kuwafuata alafu unafanya pia na wewe biashara. So mimi sitaki uchukue chochote kibaya kutoka kwangu, nataka uchukue kizuri tu ambacho nitakuonyesha hapa kupitia Planta Media na kipindi hewani ninazingua. Bwana, leo tumeingia Telegram na kuna moja la group hapa ambalo malaya wanatumia kutangaza biashara zao, linaitwa VIP Group wapendanao. Na leo tunaenda kuchukua namba moja baada ya nyingine, alafu tunawapigia, tunajua tujue wanafanyaje biashara zao, bei zao na vitu kaa hizo. Mimi naitwa KP Kapaya. Bwana, simu yangu inasalia kweli? Sema ngoja tuluke na huyu. Ngoja kwanza tusome yupo wapi, tusije tukakurupuka tu kumpigia afu akawa mkoani huyu. Huyu anasema anafanya video call, anafanya nini, ila hajaandika location yupo wapi. So ngoja tumpigie tujue yupo wapi na hizo video call anafanya kwa bei gani. Hawa ndo wale wanaorekodiwa, wale wanatuma video zao zinapostiwa huko za Pepsi sijui Mirinda, mambo yanakuwa sio mazuri. Ngoja inaita eh? Nadhani mnaisikia hapo. Ngoja tumsubiri apokee. Hello?
Eh.
Mambo?
Poa.
Mzima eh?
Msema.
Vipi, naweza nikapata huduma kwa sasa hivi?
Wewe unajua unaongea na nani hadi unanipigia simu sasa hivi usiku saa 7 hii?
Mimi nimeona namba yako kwenye group, so mimi nipo.
Basi ingia huko kwa Telegram mcheki huyo mtu alioandika namba yangu huko.
Kwa hiyo siwezi kabisa kupata huduma.
Hivyo napokujibu unielewi au?
Sasa hii namba nimeikuta kule afu.
Ingia Telegram ulikokuta namba, chati nayo huyo mtu huko.
Kwa hiyo hii wewe hujaiweka kabisa.
Kaka. Kwa hiyo imetumia lugha gani?
Umetumia Kiswahili lakini sasa mimi nakuwa sielewi kwa sababu namba imewekwa afu
Sasa basi fanya hivyo ulivyoelekezwa. Ae.
usifanye hivyo dada, mimi sielewi. Bwana. Design pale kama katukataa hivi. Sema ila noma la nini? Tunamlukia mwingine. Yaani hapa leo hakuna kulala, tunamlukia mwingine. Sasa hivi jamani tunarekodi kipindi ni saa 7, ni saa 6 na dakika 50. So inaenda saa 7. Tunarekodi hichi kipindi kwa sasa kajiuliza, bwana, kuna moja huyu noma yupo Dar es Salaam Temeke. Bwana, ngoja tumlukie wani. Huyu atemeke. Sisi tutamwambia tupo Temeke pia. So, you know what I'm saying?
Bwana yupo hewani huyu. Tuombe tu apokee bwana. Kipokea mambo ndo anakuwa mambo msuano. Mambo yanakuwa yente yente.